Muhimbili kuna malipo aina nne, mheshimiwa. Kuna wanaolipa cash, kuna wanaotumia bima. Kwa hiyo kuna grupu kubwa, asilimia 36 ya wagonjwa wetu hawalipi kabisa. Na nikisema hawalipi kabisa ni kwamba serikali ndio inawalipia. Mfano huyu ni katika wale wanao qualify kabisa kwamba hana uwezo.
Today are here to donate books collected for young children and patients admitted to the Muhimbili Hospital so that their education can continue, they can be motivated to get fit fast and get back into the system and be aware adults in the community.
We are on our mission for 50 vehicles. This is our 48th vehicle right now. And like what Professor Janabi said, we hope to be able to collaborate with the Ministry of Health, with the hospitals, and creating forces and knowledge sharing between our doctors at Aster and the doctors here, and see how is it that we can take healthcare to the next level and make sure that we can have accessible and affordable quality healthcare available for all.
Mheshimiwa, tuna uwezo wa kutunza mayai hapa zaidi ya miaka 30. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mbalimbali na hasa kwa kina mama ambao kwa sasa hivi wako kwenye kujiendeleza masomoni, hawataki kupata ujauzito, wanaweza kutunziwa mayai yao mpaka hapo watakapokuwa tayari kupata ujauzito. Vile vile kama ulivyoonyeshwa hapo juu, kuna sehemu ya uchangiaji mbegu za kiume, upimaji wa genetics au vinasaba. Kwa sasa mara baada ya uzinduzi huu tuna kina mama 10 ambao wako tayari wameanza clinic na tunaendelea na mchakato huo.
Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kutilia mkazo masuala machache yafuatayo. Kwanza ni kuhusu umuhimu wa kuvitunza kwa umakini vifaa hivi vya kisasa ambavyo vimepatikana kwa gharama kubwa ili viweze kutumika kutoa huduma bora na vitusaidie kwa kipindi kirefu kijacho. Lakini jambo la pili, ili kuufanya uwekezaji huu kuwa endelevu, ni muhimu kuondokana na utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo jitihada za makusudi ni lazima zichukuliwe ili kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na ubunifu. Na Wizara ya Afya na waomba muandae mpango madhubuti wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani watakaoweza sio tu kuvitumia lakini pia kuvifanyia ukarabati vifaa vyote vya kisasa pindi hitaji hilo linapojitokeza. Lakini jambo la tatu, ninawasihi Watanzania wenzangu sasa tuchangamkie fursa zinazotolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, huduma ambazo ni bora na zenye gharama nafuu. Lakini jambo la nne, taarifa kwa umma kuhusu upatikanaji wa huduma hizi za kibingwa hapa Muhimbili naomba zitolewe kwa wananchi wetu na hata wengine kutoka nchi jirani ambao wana changamoto mbalimbali za ugumba na usikivu waweze kujitokeza kupata huduma hii hapa Muhimbili.
Amegeuka. Atakuwa amesikia kitu hiyo. Makofi mengi jamani. Makofi tena mengi. Mtoto anacheka. Huyu ni mtoto akiwawakilisha watoto wengine wale tulioambiwa. Mambo ni mazuri. Makofi tena mengi ndugu zangu.